Namna matamanio ya nafsi yake inavyotaka ndio anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa Mungu wake. Inamwambia kakeshe mahali fulani katika mambo ya haramu, anakwenda tu. Kalale mahali fulani, kamuibie fulani, kamfanyie khiana fulani, yeye anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa ni Mungu wake. Unajua kuna baadhi ya Waislamu wanafikiri starehe zote inapatikana katika mambo ya haramu. Kwa hiyo ukitaka kustarehe hapa duniani, ingia katika mambo ya haramu, utapata starehe zote. Kumbe wallahi sivyo. Starehe zote inapatikana katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ndio Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Fatawa al-Kubra anasema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhuluha fi dunya lam yadkhuluha fi al-akhirah. Hii dunia ina pepo yake hii. Yeyote ambaye hatoingia kwenye pepo ya dunia, vile vile hatoingia katika pepo ya akhirah. Janna gani hii? Anasema wa hiya jannatu ta'ati llah wa istiqamatu lidinillah, naye ni pepo ya mtu kutii amri ya Mola wake, na ni pepo ya mtu kuwa na msimamo katika dini yake, hayumbi yumbi, hababaishi na watu, anasimama na dini. Kwa hivyo hakuna raha kama mtu kutii amri ya Mola wake jamani. Ndio Mtume anamwambia Bilal, ya Bilal arihna, arihna biha, tustareheshe ya Bilal. Maana yake adhini, kimu swala, tuingie ndani ya raha. Swala ni raha. Mtu kustarehe na mke wake wa halali ni raha. Mtu kula halali yake na jasho yake ni raha. Lakini wewe leo unatumia vitu vya haramu, unafikiri kwamba raha yote iko huko, na inakupoteza wewe, inakufanya unashindwa kuwa na msimamo katika hii dini, na wewe unakwenda tu wala huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako na inahatarisha mpaka pepo yako. Wako wapi wale ambao wanaokunywa pombe jamani?